Kwa mzuri yule. Sasa hivi
Ah, kumbe yupo.
yupo Ndumbaro ana mawazo.
Wewe unatuchora tu.
Haya, habari yako?
Safi brother, vipi?
Mambo zaidi.
Salama kabisa.
Ndumbaro wewe.
Ni mimi bwana.
Mbona unaisha ndugu yangu watu jinsi mawazo haya?
Wewe acha ndugu yangu.
Eh?
Da, shem vipi?
Sasa vipi sijakuona muda?
Karibuni.
Mume wangu unaniruhusu nimkumbatie wewe sehemu una muda?
Ai, mkumbatie hapa afarijike na mchungaji huyo afarijike.
Nilikuwa wao mchungaji wao mchungaji wao. Za siku nyingi.
Salama za kwako.
Safi.
Sasa asante bwana.
Karibuni.
Sasa sisi hatuna muda wa kukaa isipokuwa tunakupa pole ndugu yetu.
Da, asante.
Bwana pole sana.
Asante ndugu yangu.
Ila bwana mganga uliompata mwanangu anaweza.
Bro, mganga? Mganga?
Mganga wako ni mkali sana.
Bro, si unajua mimi namtumikia Mungu?
Bwana wewe nipeleke na mimi kwa mtaalamu wako bwana. Mungu wapi bwana Ndumbaro bwana? Sio mtaalamu huyu, mganga kienyeji huyu.
Mtaalamu yupi? Mtaalamu yupi?
Inshallah.
Na umempata wapi Nairobi, Dar es Salaam?
Bro, Mungu wangu mimi ni wa kisasi. Mungu wa mbinguni tunaomuomba ni wa kisasi. Kwa hiyo vita zote zinazotokea kwangu mimi kwa ajili ya Mungu sio vya kwangu, anapigana na Mungu. Kwa huyo binti kama mwana ni kichaa, ni malipizi ya Mungu. Mimi kazi yangu ni kupiga goti na kulia na Mungu. Kwa sababu alichonifanyia brother sio kizuri. Yule binti amenizalilisha sana. Anatangaza mimi amezini na mimi. Anatangaza mimi ni mshirikina, anatangaza vitu gani? Lakini Mungu mwenye kisasi ndio ambaye amelipiza hiyo kitu.
Watu wanasema kabisa kwamba oh, Ndumbaro kamwendea kwa mtaalamu yule mama sasa hivi anakota makopo hali mbaya, anaruka ruka ovyo. Mimi nikasema kweli Ndumbaro huyu jamani, Ndumbaro.
Bwana wewe unajua vizuri.
Kama ni kweli Ndumbaro kafanya hivyo basi nami nipeleke. Maana mke wangu anamhitaji watoto wadogo wadogo masharobaro, akiamka akipita wanaponyeza konyeza. Yaani akienda kwenye lile tendo tu basi hapana za msingi. Ila kwa kweli.
Ah, bro, haya yote Mungu anayaweza. Mimi nitamwombea. Nitamwombea na nitamfunika kwa damu ya Yesu. Hakuna brother man yeyote atakayemfuata, hakuna kijana yeyote atakayemfuata. Huu uzuri wake ni wa kwako wewe. Ni uzuri huo wa kwake wewe.
Sawa.
Wewe ndio unakuhusu, muangalie, huo mwanya ni wewe kazi yako.
Na mimi nimeokoka jamani. Mimi nimeokoka, siwezi kufanya hayo mume wangu na wasiwasi. Tuone hata tu kwa waganga kwa waganga. Mchungaji yuko sahihi anavyosema niambie.
Nasema hivi, hakuna kijana wala mzee atakayeweza kumfuata tena. Mimi nitamwombea. Nitamfunika kwa damu ya Yesu.
Acha bwana.
Uzuri wake huyu uone wewe, sio mwingine.
Bwana ubarikiwe sana Ndumbaro. Haina shida basi tusiondoke sasa.
Sawa, lakini nilitamani sana nikuombe brother na shemeji, kama kesho mnapata wakati, naomba mnisindikize kule kwa yule mchumba wangu tukatengeneze.
Basi sawa, tusiendelee sana. Matokeo tukaja kutukana. La msingi tu kwamba sisi kesho tutakuja.
Mimi sijafanya lolote. Yaani ndio kubwa niliwatia hapa.
Basi usijali bwana, haina shida japo watu wanakuhisi vibaya, lakini sisi tutafanya mpango kila njia tukakuombee kwa mchumba wako atulie naye. Unaona bwana? Lakini usijali.
Asante.
Haya ni maneno ya binadamu.
Asante.
Usijali maneno ya binadamu.
Ndio.
Maneno ya binadamu ni mkuki. Wakati wote unaweza kukuua.
Ni kweli.
Anyway, let's go my dear.
Ah, sasa hivi shemeji amenona, amenona.
Uko vizuri. Sema vijana ndio wananisumbua, vijana wananisumbua, vijana.
Hongera. Sawa, kwa hiyo sasa si mnapita huko mnaona gani?
Vijana.
Sisi tulikuwa tunaenda hivi shemeji.
Wakiangalia mwanya, hiyo haikuhusu. Sikiza kazi. Wakiangalia mwanya kama uchochoro huu mtoto, basi vijana hapo ndo wanakufa maisha.
Bwana
Shida kusema mate.
Mimi nimeokoka jamani, mimi nimeokoka.
yuko vizuri, yuko vizuri.
Uokoke wapi?
Umetunza au sato au?
Nimeokoka. Sasa mbona unachanganyikiwa mume wangu? Tunaenda huko wakati tunaenda hivi.
Ndio nashangaa tumetoka huku, tumetoka huku.
Nakushangaa, sisi tunaenda hivi sisi.
Ndumbaro, bwana wewe ugua pole, Mungu atakuafu
Amina.
Shemeji.
na ushirikina
Haya.
Amina, shem, basi mbarikiwe.
utakuwa hakuna.
Haya shemeji.
Okay.
Nashukuru basi, naomba kesho msiache kunisindikiza.
Haya.
Ah, asante.
Mzee, shikamoo.
Nikataka shikamoo, ningeenda shuleni mama. Nikamkea 3,000 kwa mara hii moja. Shikamoo babu. Sio shikamoo yako ya mama.
Nimekuja hapa mzee, huu mguu wako.
Mguu kwangu ukate basi. Niachie hapo nenda.
Hivi mzee, mimi nikiolewa na mwanao kinachokuma nini? Eh?
Kwani wewe ni mtu ambaye kuolewa na mwanangu una sifa gani? Unaziwa mpaka unachomekea kwenda sketi. Alafu wewe wako mwanangu manake. Na sitobadilika.
Hautabadilika eh?
Sitobadilika.
Sasa nakwambia hivi, huyo mwanao akuoi wewe wala hamuoi mkeo, ananioa mimi. Utake usitake, mimi mwanao atanioa.
Kwa sababu mwanya kama mlango wa uda au meno kama fanya vidumu.
Nakwambia hivi, lazima mwanao atanioa mimi. Ndio nimeshakwambia.
Mwanangu kama yule ni mwanangu na nimemzaa mimi, hawezi kuoa hata siku moja. Siwezi kubadilika wala kukengeuka, labda mimi nife.
Unanifurahisha kweli wewe mzee. Nasema hivi, usimame, ulale, uingilite, lazima ndoa itapita. Kwanza mimi unanionaje? Mimi mtoto kike mzuri. Tumbo ninalo, mgongo ninalo, vile vile na reception ya kutosha. Ndio maana mwanao kanielewa.
Ah, shida ninachokataa mimi kwa sababu gani? Utampa mzigo mwanangu. Kwa sababu hata siku ya kufa jeneza hawezi kubeba watu wawili, watatu, wanne. Lazima 10 apokezane mpaka makaburini.
We mzee, kitu ambacho nitakuja kukufanyia indoa isipopita. Nakwambia tena, indoa isipopita, kitu ambacho nitakuja kukufanyia utanioa wewe.
Ya unipe penzi tena mimi. Unipe penzi mimi.
Hunijui. Uliza. Uliza, utaambiwa Maria ni nani. Naona unaletea mzaha wewe mzee nini?
Maria Malaya, ungeongeza Maria Malaya. Ungeweza Maria Malaya.
Sasa wewe mzee, niwe pipa, niwe mfuniko, mwanao atanioa au atakonioa wewe? Na indoa isipopita utanioa wewe.
Labda mimi nife sasa kuoa.
Nakwambia hivi, na utakufa, ndoa itapita. Unamchekea nani? Mbwa mkubwa wewe, fezuri mkubwa wewe.
Si mwanangu atastarehe atapata kweli pale. Mwanangu wewe ndiye jehanamu. Sasa mwanamke kama huyu mtemi.
Ehe, we dogi, bora nimekuona dogi wewe, mbwa wewe. Bora nimekuona. Ehe, ulikuwa unataka unioe wewe. Naomba uniambie kilichokuuma wewe, ukamfuata Ndumbaro, ukamwambia asinioe mimi, kisa na watoto wanne. Hao watoto wanne nimezaa na baba yako. Hao wanangu wanakuhusu nini wewe?
Ndumbaro ni mdogo wangu. Ndumbaro bado kijana young kabisa. Sawa bwana. Sasa haiwezekani Ndumbaro aje akuoe wewe una watoto wanne. Wewe tayari ushazeeka. Unaona bwana? Mwache mdogo wangu amtafute ampendaye mdogo mdogo naye ajivinjari apate naye watoto. Wewe tayari ushazaa. Haya, nimefanya makosa kumshauri mdogo wangu Ndumbaro. Nimefanya makosa?
Sasa ndio nilikuwa nachotaka mimi hapa, huo tu udhibitisho.
Nimefanya vibaya?
Huyu watoto nimezaa na baba yako.
Matusi hayo.
Nakuuliza, watoto nimezaa na baba yako?
Hayo matusi sasa. Au usivue nguo, usivue nguo.
Sasa ndio nilikuwa nataka ngoja nikuonyeshe.
Mama.
Baba, haya chuchumaa chini.
Mama.
Chuchumaa kwa gogo hapo. Haya, chuchumaa kwa gogo. Haya, amka, amka juu, amka juu. Haya, luka luka, luka luka. Shika sikio wewe baba. Shika pua. Mdomo, mdomo, mdomo. Luka luka.
Nisamehe.
Luka luka. Sasa sikiliza, nakutuma.
Nisamehe.
Naomba wewe ndio utakuwa mshenga wangu mimi hapa kwenda kumtongozea kwa Ndumbaro, aje kwa mimi Maria muuza mboga mboga sokoni anioe, you know?
Mama ya. Ni sawa.
Sio sawa kama ya.
Yes.
Afanyaje?
Akuoe Ndumbaro, ongeze mtoto wa tano.
Bahati yako. Mbwa eh.
Uko mundu ole.
Habari lenu.
Ah, safi tu. Habari machoba.
Safi machoba.
Safi kabisa bwana.
Iumi wene.
Safi mlama lama kwenye huko.
Kulama kabisa. Liobalikali sana.
Ah, leo balika sana. Ndio maana niweti kofia.
Kweli eh?
Ah, kabisa.
Familia.
Familia hivi bwana. Pambana vile vile.
Ande. Bwana, mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Ndio.
Niko na mtumishi wa Mungu Ndumbaro. Yupo hapo ananunua vocha nimemwacha nyuma.
Nani? Ndumbaro huyu, Ndumbaro wa Arusha.
Ndumbaro huyo Arusha huyo.
Ah, mchungaji huyu.
Na mimi mwenyewe si niko kwenye huduma Songea.
Na ni manyi sana, ni manyi sana wewe mundu wa huduma ndio.
Kabisa. Sasa akaniambia anataka kuoa. Katika kutaka kwake kuoa akawa amekutana na mtumishi wa Mungu Nabii Maki. Mimi simfahamu vizuri huyo Maki, nasikia na kanisa mitaa hiyo.
Nabii Maki. Maki nabii. Huyu Maki huyu mchungaji huyu, mtu wa huduma huyu.
Huyo huyo.
Ah. Maki nabii gani amekuwa nabii Maki? Maki namjua mimi huyo Maki kila baboy.
Sasa amemtafutia mwanamke ambaye anaitwa Mere Moleli.
Mele.
Mere Moleli, Mere.
Mele. Mele namjua, mbona Mele yule Mele na Maki demo wake mkitambo.
Acha.
Maki Mele kama msukule.
Yaani yule anamcontrol kama remote, anamkwadia kwadia watu, watu wanampeleka. Kuna mshikaji wangu mmoja Hamisi Gaga kapiga pale, kakaa Chelongani Kitunda kapiga.
Okomundo.
Oh, uko Ndumbaro.
Monil.
Na mwoni habari leno.
Ini hai baba.
Habari kwa muhuma huko.
Mungu ni mwema sana.
Asante sana uchengu sana.
Ndio, ushapata vocha yenyewe?
Nimepata tayari.
Ah, afadhali.
Ah, uko mundu.
Nimefurahi kukuona
Asante, hata mimi nimepata taarifa zako kabla hujafika.
kutoka kwa bwana.
Bwana.
Nimemdokeza kuhusiana na lile swala ulioniambia jana, nikamwambia mguu huu ulikuwa tunakufuata wewe, bahati nzuri tumekutana naye.
Okay. Ni kweli.
Maki.
Yeah, Maki. Unamfahamu Nabii Maki?
Maki nabii Lava boy, mtu wa mademu.
The boy.
Maki mtu kuchukua vitu ifaa, anabatiwa na mademu. Kwanza huyo mwenyewe nani Mele Moleli huyo. Demu wake.
Binamu. Huyu mwanamke Mary Mole ni demu wake. Huyu mbele ambaye anataka mimi nimuoe.
Kitambo anawakwadia watu, huyo anawakwadia yeye watu. Washikaji kama wanne wote amewakwadia. Mamisi Gaga mshikaji wangu kafa. Alikuwa ameng'ang'ania.
Sasa
Amekufa.
Yaani demu king'ang'ania unataka kuoa, unakufa.
Amesikiaga?
inakuwaje mtumishi wa Mungu ana mwanamke vile vile anamchukua huyo mwanamke anayelala naye yeye anawakuadia wengine?
Mwenzio yule mimi nilivyohisi mimi mpaka hivi leo katika mazungumzo tunaposikia mtaani kwa washikaji, anamtumia yule kama msukule, anapata kitu fulani, nguvu za ushirikina. Umeona? Kwa hiyo anapowapelekea wanaume bila shaka anaona kuna nguvu yeye anazipata, anakuwa anahubiri, na ndio maana hawezi kuhubiri mpaka alale naye yule.
Yaani hawezi kupanda madhabahuni.
Mpaka amlale na anampa 50,000.
Mambo ni kweli?
Maki ndio hivyo na Mele Moleli, lazima anapotaka kwenda kwenye mahubiri lazima amlale yule na maximum hela yao iliyopangwa katika mizimu yao 50,000.
Okay. Kila siku. Yaani nimepata jibu sasa.
Yaani mimi ninachokwambia Maki pale na Mele Moleli hakuna kitu pale, ni kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako narudi kwangu, kwako kwangu, kwako kwako, kwako kwangu, kwako kwangu.
Nimepata jibu. Kweli binamu?
Ha! Wewe mtu wa mademu.
Napata jibu sasa. Ndio maana mzee alikuwa hataki nimuoe mwanamke.
Sasa
Na ndio maana kakangu alikuwa hataki nimuoe mwanamke.
Trump huyo la
Leo Mungu amekutanisha naye kwa makusudi kabisa.
hakuna kitu pale.
Sasa binamu, mimi nashukuru sana kwa.
Mimi nakwambia hamna kitu.
Nashukuru sana.
Tena mimi huko Mungu nashukuru sana, nakwambia tena nikupae nenga ndugu wangu. Yule anakufanya wewe alitaka kuchukulia nyota yako wewe. Ndio maana wewe zamani ulipokuwa ukiingia kanisani watu wanalia, wengine wanaanguka, wengine nimeshani wanaonekana wale waliopata ulemavu wanasimama kidogo, mwenye kichomi kinapona, watoto na familia hawali njaa.
Ndio napata jibu sasa hivi.
Unaona sasa hivi?
Yaani napata kweli sasa hivi binamu nguvu zimepungua. Naweza nikaenda nikahubiri, sioni, naona watu wako wakavu. Ile nguvu ambayo niliona nayo zamani imepungua.
Tena neo kwa mundu binamu ne mbaraka kuenda nana.
Lakini
Na nimegeuza twende zetu hivi. Mimi turudi tukaongee nyumbani kwanza pale vizuri.
umeelewa sasa ndio maana. Sasa nimeelewa.
Maki muongo, Maki huduma ana ya uchungaji, Maki linunga yembe.
Mungu anakupa.
Anapiga kwako kwangu.
Tunaenda kumwomba Roho Mtakatifu akahusike katika yote mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakushukuru, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya saa hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kikao hichi. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, ninakualika ukatawale mahali hapa sasa, husika katika yote. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda tena mwingine. Mungu ametupa muda mwingine na nafasi nyingine ya kukutanika, kwa sababu ni kwa neema. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ametupatia mgeni kutoka makao makuu. Ninaomba tumpokee na tumsikilize. Anaitwa Mchungaji Goodluck, ni mtumishi wa Mungu ameokoka, anampenda Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za huduma. Mimi nimekuja hapa na mshukuru Mungu, nimepokelewa na viongozi ofisini. Nimetokea makao makuu kwenye huduma yetu ambayo tunatumika nayo, lakini kikubwa kilichonileta hapa, nafikiri Ndumbaro mnamfahamu, nafikiri mnamfahamu wote. Sasa taarifa zake tulizozipata kutoka makao makuu si nzuri kabisa. Kwa hiyo tumekaa kama viongozi, wakaamua kunituma kutoka makao makuu kuja hapa kuzungumza na kanisa la mahali hapa. Ndumbaro tabia zake zimekuwa chafu. Ndumbaro amekuwa ni mtu ambaye anafanya mambo maovu Yaani anasali lakini vitu vyake vinakuwa ni vya tofauti kabisa. Kwa hiyo tumekaa kama viongozi makao makuu, nimetumwa kama mchungaji nije hapa kwa ajili ya Ndumbaro. Sasa Ndumbaro tumezungumza naye, tumeongea naye, lakini bado haonyeshi ushirikiano wa yale mambo anayoyafanya. Kwa hiyo tumeamua kuja hapa kanisani. Kilichonileta mimi ni kutaka kujua habari za huyu Ndumbaro, anafanya huduma katika Mungu au katika mwili. Lakini kitu ambacho nimekuja nacho mimi kama mchungaji ni kuja kumfukuza Ndumbaro, na sio kusali kabisa hapa kanisani na kuendesha huduma.
Naomba nikuulize, mpaka mnafikia mnamfukuza huyo Ndumbaro, mmeshakaa chini mkamuita mkamuuliza?
Ndumbaro tumeshamuita, nimemuita ofisini mara kadhaa, lakini Ndumbaro amekuwa haonyeshi ushirikiano wowote.
Kwa hiyo sababu ni nini inafikia mpaka mnamfukuza?
Sababu inayosababisha tunamfukuza Ndumbaro, moja, ana matendo maovu sana makanisani,
Kama
mambo ya uzinzi, mambo ya uongo. Na nataka niwaambie, pengine huenda huyo Ndumbaro si mtu mzuri, anamtumikia Mungu ama anatumikia dunia. Kwa hiyo tumekaa kama kanisa, tumeamua kuja kumfukuza kabisa kanisani. Na mimi nasema sitaki kumuona kanisani hapa Ndumbaro.
naomba nikuulize mchungaji, wewe si ni mchungaji?
Ndio. Ni mchungaji, ndio.
Mchungaji, unajua kuwa huduma zina vita?
Ni mchungaji. Ndio, najua.
Na kama unajua huduma zina vita, kwa nini msimuite Ndumbaro mkakaa naye chini mkaongea naye akawaelewa? Mnachukua tu maamuzi ya kumfukuza badala ya kukaa naye kuzungumza naye, na mkiona inashindikana mkambeba kwenye maombi. Haujui ni vita?
Anachafua huduma ya Mungu.
Sitaki kuamini.
Anachafua kabisa huduma ya Mungu. Watu wanaotuzunguka wanatutazama, wanaona anafanya vitu vya tofauti.
Sitaki kuamini.
Wao Ndumbaro, mtake msitake, lazima aondoke hapa kanisani.
Mimi sitaki kuamini kwamba Ndumbaro kafanya hicho kitendo.
Labda nipende kumuuliza mchungaji, hizi taarifa zina ukweli gani? Hebu nieleze.
Amina. Nashukuru. Huyu Ndumbaro ninamfahamu, lakini kwa jinsi ninavyomfahamu sijawahi kuona akiwa na tabia hizo, ila nikaletewa taarifa kwamba kuna makosa amefanya.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kweli na mimi niliposikia niliumia, ila nikasema kabla ya yote nianze na Mungu, kwa sababu tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, na Mungu wetu ni Mungu wa kweli.
Ndio. Ndio.
Huwa Mungu anasemaga, ukimwambia jambo Mungu anasema.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaingia kumtafuta Mungu na nikasema na Mungu. Niliposema na Mungu, Mungu kweli akanipa taarifa. Nilipopata zile taarifa, nikawa na ujasiri wa kumwita yule kijana. Nikakaa nikaongea naye nikamuuliza. Lakini mwisho yale mazungumzo ikajulikana kwamba yule kijana alitekwa, alafu akapewa kinywaji kikawekwa madawa ya kulevya. Alipokunywa akapoteza fahamu. Lakini kinachoonekana ni kwamba hakufanya jambo lolote. Na ninaamini kilichomlinda asizuriwe ni kwa sababu ana Mungu wa kweli, anamwabudu Mungu. Ile ilikuwa ni hilo alikuwa amemwandalia mtego, lakini Mungu akamshindia.
Sasa mchungaji, nimekusikiliza vizuri, lakini msije mkafikiri nyote hapa kwamba mimi nimekuja kumdidimiza Ndumbaro. Hapana. Mimi nimekuja hapa, nimetumwa na uongozi kutoka makao makuu, lakini tumefuatilia, kuna vitu vingine bado vinaendelea vinavyofanana na mambo kama hayo. Na kuna binti nimemuona anafanya usafi hapa kanisani, na huyo binti tumepata taarifa Ndumbaro ananifanyia mambo sio mazuri. Aitwe yule binti aje hapa.
Samahani, maana mimi nikiongea nitaonekana kama namtetea Ndumbaro, ila kuna mama hapa anayemjua vizuri Ndumbaro aweze kutusaidia.
Ndio. Huyu mama huyu.
Ndiyo.
Mama, hebu nieleze vizuri.
Ndumbaro mimi namfahamu sana tokea yuko mtoto mpaka amekuja kuokoka. Ni mtoto mwaminifu, mtiifu, na kila saa yeye na neno la Mungu. Haya mambo yamefanyika lini?
Sasa jamani, mimi nimewasikiliza vya kutosha. Ninaomba huyu binti Happy aitwe ili nipate ukweli ndani yake. Nimemuona anafanya usafi huyu binti Happy, naomba aitwe.
Happy, Happy. Happy.
Abe.
Njoo mara moja. Njoo mara moja mwanangu, njoo.
Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amina.
Amina.
Abe mama.
Happy mwanangu, nimekuita kuna jambo tunatakiwa tuongee. Ila naona kama una wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Huwa hodari na moyo wa ushujaa. Nataka uniambie ukweli, kwa sababu huwa nawafundishaga kweli kwamba huyu Ndumbaro amekufanyia jambo gani wewe?
Ongea, ongea, usiogope binti, ongea.
Kumbuka Biblia inasema kwamba usiseme uongo, usivumishe habari za uongo. Kwa hiyo kuwa mkweli.
Ni kweli mama. Mimi nimewahi kuwa na mahusiano na mtumishi Ndumbaro.
Si nilikuwa